Ndugu zetu wa Kenya, Waganda, wa Tanzania, Wanyarwanda, Warundi, Wakongomani, wa Zambia, wa Malawi na kadhalika. Ningependa tuongee mambo yetu sisi wa Afrika. Mfumo wetu wa elimu una matatizo makubwa, na ndio maana tunasafirisha magogo, ndugu zetu wanatuongea vijiti vya kuchokonoa meno na nini, lakini sisi tunasema tumesoma sana, lakini ni elimu ya watu walioshinda. Elimu inayoandaa watu kukariri na sio kufikiri ni elimu ya watu walioshindwa. Hata kama basi unasoma mahesabu, ma calculation, ma equation, bado elimu yako ni elimu ya watu walioshindwa. Elimu ya watu ambao wameshinda ni elimu ambayo inawasaidia watu kuchakata mazao walionayo, rasilimali walizonazo kwa faida yao na kuondoa umaskini katika mataifa yao waliozunguka. Kwa hiyo dawa sio kubadilisha mfumo wa elimu kwamba tuwasomeshe vijana wetu elimu itakayofanya fikiri. Dawa ni sisi wasomi wa kwanza tuanze kufikiri, maprofesa wetu, madokta wetu, mainjinia wetu, wasomi wetu waliosoma mechatronics, electronics, wakasoma civil engineering, electrical, wakasoma agronomy, wakasoma economics. Ni vizuri tukaanza kufikiri. Elimu yetu ituandae kufikiri, sio kukariri tu formula na nini alafu unafika kazini unangojea uambiwe cha kufanya. Ni vizuri tuwe na mfumo wa elimu ambao unaandaa watu kufikiri. Ni muhimu kuandaa vijana kufikiri kitimu, sio kila mtu anafunika vitu anavyosoma ili mwingine asione. Tunashindana kufaulu mitihani, lakini hatushindani kutengeneza solution kwa matatizo au suluhisho kwa matatizo yanayotuzunguka. Na nchi zetu zimejaa rasilimali nyingi, kuna madini, kuna kilimo, kuna mvua ya kutosha na mambo mengi mazuri ya kutosha, lakini hatuwezi kuweka katika vitendo vile vitu ambavyo tumevisoma vikatuendeleza katika mataifa yetu, na ni kwa sababu ya mfumo wa elimu ambao unaandaa watu kukariri na sio kutatua matatizo. Ni vizuri tukawa na mfumo wa watu wanaofikiri, na njia itakayotufanya tufanikiwe sana sio kubadilisha tu mfumo wa elimu, hapana, ni kubadilisha mtazamo fikra wa maprofesa wetu, madokta wetu na nini, watatue matatizo halisi. Kwa hiyo tufanye kazi kitimu, tutatue matatizo kiuhalisi, na vijana wetu, watoto wetu wataona kwamba sisi wenyewe tunatatua matatizo na wao wataingia katika kutatua matatizo. Tuongoze kwa mfano. Asanteni kwa kunisikiliza.